Na mtazamaji, turudi tuungane naye mwenzetu Steve Shitera ambaye katika kaunti ya Mombasa. Steve Shitera, ni kwamba taarifa ambazo zinatia wasiwasi ni kuhusiana na wafadhili ambao kufikia mwaka 2030 watakuwa hawapo, ikizingatiwa kwamba virusi vya HIV vinaongezeka kwa kasi mno. Je, kipi ambacho wizara na Waziri Susan Nakhumicha wanaamini kikifanyika kitasaidia kupambana na kupunguza kuongezeka kwa virusi vya ukimwi?
Rashid, niko kisiwani Mombasa kwa siku tatu ambazo zimepita na ninapania kuwa hapa hadi siku ya Jumapili. Kwa hivyo kisa na maana ni kongamano ambalo liko hapa na linajadili maswala yanayohusiana na virusi vya HIV. Kumbuka kwamba ni swala ambalo limekuwa na mjadala tangu kisa cha kwanza kuweza kupatikana humu nchini. Vita vimeimarishwa kuhakikisha kwamba maambukizi yanashuka na vifo pia vinashuka katika hali hiyo hiyo. Kumbuka kwamba kufikia sasa, kulingana na takwimu ambazo tunapata kutoka na baraza linalosimamia kudhibiti kwa kusambaa au maambukizi ya virusi vya ukimwi NCDC, wanasema kwamba kuna maambukizi 22.1 kila mwaka, maambukizi mapya hayo, na wale ambao wanaishi na virusi hivi vya ukimwi ni zaidi ya watu milioni 1.3, na vifo vinavyotokana na virusi hivi kila mwaka ni 18,473. Na kongamano hili katika mji huu wa Mombasa bila shaka ni kuweza kutathmini ni mazuri gani ambayo kama taifa limeweza kuafikia na changamoto ni gani na ni vipi taifa hili litaweza kukabiliana na tishio la virusi vya ukimwi kusonga mbele. Kumbuka kwamba kwa mujibu wa katibu katika wizara hiyo ya afya Harry Kimutai, anasema kwamba wazo la wafadhili kujiondoa bila shaka linazua tumbo joto, na sasa inabidi kwamba serikali iweze kujipanga. Kumbuka sasa ni miaka 7 kutoka sasa, kwa hivyo itabidi serikali ijipange kikamilifu iwapo hatua hiyo itaafikiwa kwamba watajiondoa kufikia mwaka 2030. Tuliweza kushuhudia ufunguzi wa kongamano hili na wazungumzaji kadha wa kadha waliweza kuibua matatizo yao au kuibua hisia zao kutokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi hususan miongoni mwa vijana, takwimu hiyo ikiongezeka pakubwa. Tusikilize.
We were very surprised, most of us that said they were surprised that the young people did not have the knowledge on how to prevent themselves from HIV. And unajua tulidanganya watoto na ndio ni kweli. Tukawadanganya wanakunywa dawa kwa sababu wako na holes in their heart. Because of stigma, we lied to those children. Now they are adolescents, and when they learn the truth, the first thing they do is to stop medication. So we want to correct our mistakes and put them together, empower them to reach out to each other so that they can stay on treatment. And that Operation 000, I am convinced, is the way to go.
2.3 million of our children have been defiled. But now when you go to the law and order sector and the justice sector, less than 60,000 reported cases of violence and far less cases going on in courts. What does that mean? It means millions of cases have gone unattended to.
The declining in HIV-specific funding from external sources is a trend that is being observed. And again, we've been given a warning. The development partners have partnered with us, but they have told us that by 2030, in fact it was by 2027, they will be packing and they will be going away. We requested them to stay until 2030. Now, 2030, you might think, is very far. That is only 7 years down the line. Are we ready?
Bila shaka mazungumzo hayo unayosikia kutoka kwa viongozi bila shaka yanaweka taswira kamili ya hali ilivyo nchini kuhusiana na virusi vya ukimwi. Hapa Mombasa siko peke yangu, niko na mwenzangu Tabitha Rotich ambaye hufuatilia sana masuala ya afya, na kidogo ningeweza tu kumuuliza Tabitha, kongamano hili unaona lina manufaa gani katika taifa la Kenya?
Na kongamano hili limekuwa la manufaa sana kwa sababu masuala mengi yamezungumziwa, Shitera, kama ulivyosema, kuu likiwa ni lile linalohusiana na maambukizi miongoni mwa vijana, na imebainika kwamba maambukizi miongoni mwa vijana yameongezeka zaidi, na suala kuu ambalo limeleta wasiwasi ni kama alivyosema afisa mkuu wa NSDCC Daktari Masha ni kwamba kuna baadhi ya kaunti kama vile Uasin Gishu, Samburu, Mandera ambazo zimeanza kunakili visa vipya vya maambukizi, akisema kwamba pengine walisahau kaunti hizo, akisema kwamba hilo ni jambo ambalo sasa wataweza kuketi chini na kuweza kuzungumza kubaini pengine ni kipi ambacho kinafaa kufanyika ama pengine ni wapi waliteleza kidogo, kwani imekuwa ni jambo ambalo limeleta wasiwasi kidogo.
Asante sana. Bila shaka tutazidi kunakilia matukio yanavyozidi kutokea hapa katika kongamano hili. Nitakurudisha moja kwa moja kwake Rashid kutoka Mombasa. Mimi ni Steve Shitera nikiwa na mwenzangu Patrick Kanga.
Naam, shukran sana Steve Shitera kwa hilo. Tutasubiri baadaye tuangalie atakayoafikiwa, lakini ni swala la kutia wasiwasi kwa sababu bila wadhamini itakuwa na mtihani mkubwa sana wa kupambana na virusi vya HIV.